Agosti 10 kila mwaka duniani ni siku maalum ya mnyama simba duniani. Kutokana na unyeti na umuhimu wa mnyama huyu katika ardhi ya Tanzania lakini na duniani kote kwa ujumla, Kadoshi TV inafika katika afisi kuu za Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWIRI. Na huyu hapa ni mkurugenzi wa utafiti kutoka taasisi hii ya utafiti wa wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWIRI. Huyu ni Dr. Julius Keyyu. Lengo ni moja tu, ni kufahamu yepi yanachomoza katika siku hii muhimu na adhimu ya mnyama huyu muhimu kabisa katika mifumo mbalimbali ya ikolojia, lakini na umuhimu wake katika mnyororo mzima wa biashara ya utalii. Dr. Keyyu, habari ya asubuhi kwanza.
Nzuri sana, habari ya asubuhi.
Salama, naona mnaendelea vyema TAWIRI, una metameta daktari.
Tunashukuru, kazi inaendelea
vyema kabisa. Labda pasi kupoteza muda wako, kwa sababu naona ni kama unaelekea kwenye majukumu yako, tuanzie hapa, siku ya simba duniani. Tanzania inachukua nafasi gani Afrika na duniani kote kwa kuwa na idadi ya simba?
Na kushukuru sana Bwana Kadoshi, lakini kabla sijaongelea juu ya idadi ya simba na nafasi ya Tanzania, niseme neno tu kuhusu siku ya simba duniani au International Lion Day. Siku ya simba duniani ilianza kuadhimishwa mwaka 2013 na ilikuwa ni baada ya ushawishi mzuri wa Derek na mke wake ambao walikuwa na mapenzi makubwa sana ya uhifadhi wa simba, na baada ya ushawishi wao hasa kwa National Geographic ndiyo ikaadhimishwa kwa mara ya kwanza tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2013. Lengo la siku hii ikiwa ni kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kuhifadhi simba, lakini vile vile umuhimu wa kuhifadhi maeneo ambayo yanatumiwa kama makazi ya simba. Na kwa hiyo toka mwaka 2013 kila mwaka kumekuwa na kauli mbiu mbalimbali zinazoambatana na siku ya simba duniani, na kauli mbiu ya mwaka huu tarehe 10 mwezi wa 8 2023 kwenye siku ya simba tunahamasisha jamii kuhusu changamoto ambazo simba anakabiliana nazo duniani.
Utangulizi mzuri kabisa. Labda twende moja kwa moja, Tanzania inachukua nafasi gani ya kuwa na idadi ya simba Afrika na duniani pengine?
Kwa takwimu za hivi karibuni, idadi ya simba duniani kote inakadiriwa kuwa 39,000 mpaka 50,000. Hii ndio ni idadi ya simba duniani kote, lakini tunafahamu kwamba asili ya simba ni Afrika na bara Asia, hasa India. Sasa katika hawa simba 39,000 mpaka 50,000 duniani, 23,000 mpaka 39,000 wanakadiriwa kuwa Afrika. Kwa hiyo Afrika ina idadi kubwa ya simba kuliko bara lolote duniani. Na katika hawa simba 23,000 hadi 39,000 waliopo Afrika, Tanzania inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya simba, tukiwa na idadi ya simba wapatao 16,800. Simba 16,800 kwa nchi yetu. Kwa hiyo idadi ya simba iko imara, pamoja na kwamba wana changamoto mbalimbali. Na katika hawa simba tulionao 16,800 hapa Tanzania, maeneo yanayoongoza kwa simba La kwanza kabisa ni pori la akiba la Selous pamoja na hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere ambako tuna simba wapatao 7,644, wakifuatiwa na mfumo ikolojia wa Ruaha Rungwa ambao una simba wapatao 3,779, na mfumo ikolojia wa tatu kwa idadi ya simba hapa nchini ni mfumo ikolojia wa Serengeti, eneo letu maarufu ambalo lina simba wapatao 3,673. Kwa hiyo idadi ya simba Tanzania ni kubwa, na pamoja na changamoto zinazoendelea, idadi ya simba bado iko imara na inaendelea kuwa nzuri.
Pamoja na mnyama huyu maarufu au mashuhuri duniani kupatikana katika mabara mawili kwa maana ya bara la Afrika na Asia, lakini kwa bara la Afrika Tanzania imetajwa kuwa kinara au kuongoza kwa idadi ya wanyamapori hawa muhimu kabisa katika muktadha mzima wa uhifadhi. Daktari, mnyama huyu anachukua nafasi gani katika mifumo ya ekolojia na taratibu za maisha au mfumo wa maisha ya wanyamapori wengine, kwa sababu natambua haishi peke yake?
Nashukuru kwa swali zuri. Kwanza niseme tu tena kwamba simba au lion au kwa kitaalamu Panthera leo ni miongoni mwa wanyama wakubwa jamii ya paka, apex large cats, lakini vile vile ni miongoni mwa wanyama wakubwa wa windao, apex predators. Kwa hiyo simba ni large cat, lakini vile vile ni apex predator, na kwa hiyo ana umuhimu mkubwa mno katika mfumo ikolojia. Lakini niseme mambo mawili ambayo ndiyo umuhimu wake mkubwa. La kwanza, anasaidia katika kuleta uwiano wa wanyama wawindao na wanyama wawindwao, kwa sababu uwiano wa wanyama wawindao na wanyama wawindwao ukiharibika, mfumo ikolojia unakuwa katika changamoto. Ni sawa na wanyama wawindwao wapungue na wanyama jamii ya simba na wenzake wakakosa malisho au wakakosa wanyama wa kukamata, tutapata changamoto kwenye mifugo, tutapata changamoto na hasa kwa binadamu. Lakini la pili, umuhimu wa simba ni utalii. Simba anapendwa sana na watu wote. Simba anapendwa hasa na watoto, na ndio maana katika jamii mbalimbali utamkuta simba anatumika kama alama, simbo. Kuna mataifa simba yuko kwenye bendera zao. Zipo timu za mpira ambazo simba ni nembo yao. Lakini vile vile zipo simulizi nyingi sana za simba kutokana tu na tabia zake, maisha yake, lakini na muonekano wake. Zipo simulizi nyingi za simba. Simba karatasi hapa Tanzania tunafahamu sana hilo simulizi. Simba wala watu au mbojo tunafahamu sana hizo simulizi. Lakini vile vile vinyago vingi vinatengenezwa kwa ajili ya kumwonyesha simba. Kwa hiyo simba ni mnyama ambaye anapendwa, na kwa hiyo katika tasnia ya utalii yuko miongoni mwa wanyama watano pendwa, the big five. Na katika safari za utalii ukiwa na mgeni halafu safari yake ya siku 3 Serengeti au 4 ikamalizika bila kumuona simba, huyo mtalii utakuwa hujamgusa na wala atakuwa hajaridhika. Kwa hiyo ni mnyama ambaye kutokana na muonekano wake, kutokana na tabia zake, kutokana na maisha yake, tuna maana ya appearance, tuna maana ya behavior, tuna maana ya life history. Anapendwa na kila mtalii, anapenda amuone simba katika maeneo yake ya asili.
Ni mnyama hadimu na mnyama muhimu sana katika hifadhi zetu za taifa za Tanzania, kwani kila mgeni anayekuja, kila mtalii anayekuja kutembelea Hifadhi zetu za taifa, cha kwanza kukuuliza ni kuhusu simba, tutamuona?
Kwa hiyo ana umuhimu katika kuleta uwiano katika mfumo ikolojia wa wanyama wawindao na wawindwao, lakini ana umuhimu mkubwa katika kuvutia watalii na kutosheleza safari zao za utalii.
Daktari, labda tumalizie kwa hili jitihada za serikali kupitia taasisi hii ambayo wewe ndio msimamizi wa tafiti zote zinazofanyika hapa za kuhakikisha mnyama huyu anakuwa salama, anaendelea kuwepo leo na kesho kutwa, zikoje? Nimeshuhudia wanyama wengine wanafungwa hadi hivi visukuma mawimbi kwa maana ya transmitters, kufahamu tu hata mitawanyiko yao na mienendo yao. Kwa simba hili likoje?
Labda kabla sijajibu swali lako, niseme tena jambo la pili kwamba wakati tunashukuru juhudi za wahifadhi kwamba simba anaendelea kuimarika, niseme kwamba kauli mbiu ya siku ya simba duniani mwaka huu kuelimisha jamii juu ya changamoto. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba miaka 100 iliyopita tulikuwa na simba wengi sana duniani, lakini ilipofikia mwaka 1990 idadi ya simba duniani na nchi mbalimbali zenye simba ikawa imepungua kwa asilimia 43
duniani.
Simba kwa ujumla duniani wakapungua kwa asilimia 43.
Sababu?
Na baada ya kuwa wamepungua kwa kiasi hicho, shirika la uhifadhi la dunia IUCN likamuingiza simba katika wanyama ambao wako miongoni ya kutoweka. Kwa hiyo simba akawa vulnerable kutokana na kupungua idadi yake duniani. Kwa hiyo tunazungumzia mnyama ambaye yuko katika hatari ya kutoweka kutokana na takwimu za shirika la uhifadhi duniani IUCN. Na kwa nini hata kama Tanzania bado tunasema simba, idadi ya simba ni imara, nchi nyingine idadi ya simba inapungua kwa kasi? Na inapungua kwa kasi kutokana na changamoto mbalimbali ambazo ndio kauli mbiu ya mwaka huu, kuelimisha jamii kuhusu changamoto ambazo simba anakabiliana nazo, ambazo zinapunguza idadi ya simba katika maeneo yake mengi Afrika na Asia. Na changamoto hizi, ya kwanza ni kupungua au kupotea kwa maeneo ambayo ni makazi ya asili ya simba, na hii ni kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu, hasa makazi, kilimo na mifugo. Changamoto ya kwanza, kupoteza au kupungua kwa makazi yake, maeneo ya makazi yake. Ya pili ni migongano ya watu na simba. Simba wanategwa sumu, wanachomwa mikuki, wanauawa. Hiyo ni changamoto ya pili. Ya tatu ni ujangili. Simba wanawindwa kwa ajili ya nyara, kucha, ngozi, fuvu
na mafuta nasikia.
Na mafuta. Changamoto ya nne, magonjwa ya simba ambayo hata sisi katika mfumo wa ikolojia wa Serengeti mwaka 1992-93 idadi ya simba ilitikiswa kidogo kutokana na magonjwa. Kwa hiyo kauli mbiu ya mwaka huu imelenga katika kuielimisha jamii kuhusu hizi changamoto kubwa nne ambazo simba anakabiliana nazo ili tuweze kuzifanyia kazi ili idadi ya simba iendelee kuwa imara. Sasa nikirudi katika swali lako la nini serikali inafanya. Nishukuru kwa swali lako kuhusu nini serikali inafanya. Na kutokana na mambo mawili ambayo nimeyaeleza, umuhimu wa simba katika mfumo ikolojia na umuhimu wa simba katika kuvutia watalii, serikali Imewekeza nguvu kubwa kwa mamlaka za uhifadhi na taasisi za utafiti katika uhifadhi wa simba na maeneo yake. Na ili hilo litokee, serikali kupitia Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania tumeanza kuhuisha mpango mkakati wa kuhifadhi simba na wanyama wengine jamii ya paka. Tulikuwa na mkakati huo ukaisha muda wake, lakini changamoto hizi na kupungua kwa simba kwenye maeneo mengine kumetufanya tuamke na kuhuisha mpango mkakati wa kuhifadhi simba. Na sisi kama Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania, pamoja na mambo mengine, katika kushughulikia changamoto ambazo simba zinamkabili na hasa kupunguza migongano ya watu na simba, ndiyo maana tunafanya utafiti wa kufunga visukuma mawimbi kwa simba na familia za simba ambazo ni wasumbufu, ili tuweze kufuatilia mienendo yao na kuweza kuzijulisha mamlaka za usimamizi wa wanyamapori au jamii mara ambapo simba wanaelekea katika eneo la kijiji. Lakini la pili, tunashiriki kupitia sehemu yetu ya veterinary na maabara kuhamisha makundi ya simba ambayo yanakuwa yameleta changamoto kubwa katika maeneo ya wananchi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.